Kila msanii ameamua kueleza kinachoendelea, kila msanii ameamua kutoa maoni yake. Hapa ni Official Ndaro anasema kwamba hakuna kazi ngumu kama kuwa msanii Tanzania. Kabla ya kutuhukumu, fikiria haya kwanza. Msanii ni raia kama raia wengine, hana mamlaka yoyote. Msanii ndio kiumbe ambacho ni rahisi kupatikana muda wowote akihitajika bila hata kutumia nguvu. Wasanii tulichowakosea ni nini? Mfano mimi anayejua mi kosa langu aseme nimewakosea nini. Watu maarufu walioathirika na itikadi za vyama baada ya kupata madhara kama wananchi, mlifanya nini kwa familia zao zinazotegemea zaidi ya kuendelea na ratiba zenu pia? Kwa kutambua maisha tunayotokea na watu wanaotutegemea, tunafata sheria, taratibu na kanuni za nchi, ila kwa wananchi tunaonekana kama hatujitambui na kuhukumiwa. Da, mnachotakiwa kutambua, hakuna msanii hajui faida ya wananchi, maana ndio watu wa kwanza kuwafikishia kazi zetu, ndio watu waliotufanya tu kafika hapa. Tunaachaje kuwapenda sasa? Tusitumie hisia kuchukua maamuzi. Mungu awalinde Watanzania wote, binafsi nawapenda sana. Kuwa msanii Tanzania hujui ufanye nini, kila kitu ni kosa kwa wananchi. Du, sote kwa pamoja tuungane, tuombee amani yetu iendelee kuwa kama zamani. Huyo ni Official Ndaro mchekeshaji, ameamua kutoa komenti zake na maelezo yake. Komenti ni zaidi ya 2000 kwenye ukurasa wake. Watu wamekuja na kuwasha maneno ya hapa na pale, huku wengi wakimtaja Cox dawa yao kwamba labda pengine anaweza akatoa komenti yake. Nini maoni yako? Endelea kuwa nasi kwa update zaidi.